Ndiyo, nimemtumia wakala hapo akasema atakupa ulime. Sasa mpaka sasa hivi majani yameota hapo, nafikiri sisi tunafanyaje hapa? Tunapandaje sasa? Nasemaje? Usinifanye nipande gari nije hapo kijijini. Eh? Nimetuma tokea juzi. Eh.
Go. Ujambo?
Aya.
Ah. Dogo, ujambo? Amkia basi. Watoto wa Dar, watoto wa mjini wanasimu wadogo. Dogo, samani. Unajua mimi yani ndio mara yangu ya kwanza kuja Dar hapa. Ndio nimekuja, yani hapa ndio nimeingia Dar es Salaam hapa. Kuna jambo fulani nataka kuja kulifanya. Mtaelewa tu baadaye. Maana mimi natarajia kuja kuwa mtu maarufu. Nilikuwa naulizia kwa jamaa mmoja, kwa balozi sijui ni mwenyekiti anaitwa Mandela. Mandela ndio nimeambiwa nikifika tu maeneo ya Buza huku nikipita pita nani vinjia kadhaa niulizie kwa Mandela.
Sasa umetoka huko Moshi umepauka unakuja huku unaulizia watu. Je, kama ni kibaka unaulizia sehemu ili ukaibe?
Mzee, we dogo, kuwa na heshima, kuwa na adabu. Mimi ni mtu mzima. Ni mbona nimekuuliza wewe nielekeze kwa Mandela mimi niende. Unakuja kubishana na mtu.
Basi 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 kwa Mandela. Umeona njia hii?
Ndio.
Unakata kulia unakuta chemba kubwa kubwa hivi, chemba ya choo ndani na mavi. Izunguke. Unaenda moja kwa moja. Ukifika kwa mbele, utaona kuna mti mmoja hivi umechanua chanua. Ukifika pale pana kanyumba fulani hivi, pana kiduka cha mangi mangi mangi, yani akina sisi huku mangi mangi. Ukifika pale wewe ulizie hapo, utaona mtaa wa pili kwa hapo hivi.
Sasa dogo, asante sana kwa kunielekeza. Lakini siku nyingine nataka ujifunze nidhamu. Unapomwelekeza mtu mzima afu unacheza chezea simu na nini na nini, sio vizuri. Kwa sababu wewe na mimi hatulingani. Nakuchukulia kama mtoto wangu wa pili. Sijui unanielewa. Na hii ni honyo. Siku nyingine usije ukawachezea wazazi wengine ukawaletea dharau kama ulioniletea mimi. Yaani shika adabu yako wewe.
Yaani unanipiga mimi? Yaani nakuelekeza alafu unakuja unanipiga.
Wewe ulitaka nikufanye nini wakati wewe ni mtoto mdogo sana, unataka kuleta dharau kwa mtu mzima? Unanibishana na mimi?
Yaani kisa umetoka kijijini huko alafu unakuja kuleta ushamba hapo unanigusa.
Kumbe una adabu eh? Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe. Nakwambiaje nitakunyosha nyumbani. Haya, nyumbani. Nenda kwa mama, kimbia. Nyumbani kwenu. Shenzi kabisa wewe. Na hii wewe unataka kunipiga jiwe. Na hii nilikuwa nakupa onyo, nikuonyesha kwamba mimi nilipotoka nilikuwa kiongozi gani katika kijiji changu. Mimi nilikuwa mkuu wa nidhamu kwenye kijiji changu. Sijui umenielewa wewe. Shenzi kabisa wewe. Unataka kunipiga jiwe? Unataka kunipiga jiwe? Nimehamia huu mtaa. Nitanyusha watoto wote. Ni makonzi tu. Tena hadi itafika hatua.
Yaani shida nimekuelekeza.
Shenzi wewe.
Sawa. Na kwenye njia niliyokuonyesha sio yenyewe.
Shenzi wewe. Utajua mbele kwa mbele. Dada.
Hey, Kaboma jamani. Za huko.
Salama.
Karibu jamani.
Asante. Nimetembea.
Basi nimekaa hapa naangalia, mbona huyu mtu atokei jamani? Mbona umechelewa sasa?
Mabasi yenyewe siku hizi anatembea mwendo mdogo. Si unajua kuna vile vitochi, sijui vitochi. Wanapiga vitochi.
Karibu, pole
Bwana huku jua kali.
sana we. Usione hivi nimekaa nje pia. Si unaona vimti vinatusaidia kupata hewa.
Hali ya hewa huku da. Ni hatari. Lakini huku mbona kuna watoto wajeuri sana? Nimekutana na kitoto. Yaani hicho kitoto ni kijeuri jamani, ni kijeuri. Kwanza kitoto kidogo kina msimu mkubwa hivi. Kale kama kasomi darasa 3 la 4.
Kamekufanyaje sasa yani?
Yaani ndugu yangu, yaani acha kabisa. Wazazi wa huu mji wanaharibu sana watoto wao. Yaani kile kitoto nakwambia kimeniletea ujeuri. Chenye ndo kimenielekeza mpaka hapo kwa mjumbe Mandela, sijui Mandela. Ndo nikaelekezwa kuja hapa kwako. Lakini kananielekeza, kanachezea simu, kanadharau na nini. Nikakapia makofi mimi.
Ha!
Unashangaa na hapa nimejenga naye bifu, yani popote nitakapoonana naye kale katoto nikakupiga makonzi, tukakupiga makonzi kwa sababu hakana adabu. Kalishika jiwe kakanirusha jiwe mimi. Kanirusha mimi jiwe.
Ah, usije ukawapiga watoto huko wanakuwa na magonjwa, utapata kesi.
Ah! Mimi kesi ndo zangu. Kwani wewe umesahau kule kijijini? Mimi nilikuwa kiongozi wa nidhamu wa kunyosha watoto. Na watoto wote wa mtaa huu kiboko yao ndo nimeingia hapa. Nimekuja hapa mjini watanyoka mwaka huu.
Mimi simo.
Nakwambia watanyoka dada. Wewe unanijua. Unanijua mimi sitaki mchezo na vitoto toto. Kila nimekijengea bifu nikikikamata ni kukifinya, kukifinya mashavu, masikio makonzi makonzi na kikunguta makonzi every day.
Kaka wewe.
Nimekwambia nishaingia mtaani hapa.
Haya mimi simo.
Yaani nakwambia ni ndio hivyo, yani nimeshakuja hapa kwa ajili ya kuwanyosha. Sitaki mchezo na mtu. Nimekuja kutafuta maisha. Nataka nije nipige gym, niende nianze kuimba studio muziki sasa yenyewe. Wao sio unaonaga sisi hatujui kuimba muziki watu wa Moshi. Yaani mwaka huu watajua.
Kaka jamani, kaka. Una vituko sana. Kwa hiyo umekuja kuwakomoa.
Ah, watoto wadogo wanatoka vijijini wanakuja wanaimba nyimbo wanatusua. Wanafanya sijui nini wanatusua, wanakuwa maarufu. Mimi nashindwa kuja kuwa maarufu na mtu ninaswaga.
Eti unaswaga.
Ndio nakwambia dada. Umesikia dada? Yaani ndio nakwambia. Watoto wanakuja kijijini, wanatoka kijijini wanakuja mjini wanakuwa maarufu, wanakuwa wanatembelea magari, wanatembelea na nini. Mimi mtu hivi nina swaga zangu alafu nashindwa kuwa maarufu. Inawezekana vipi?
Haiwezekani.
Eh. Ah, tena kale katoto yako. Tena hapa kuna fimbo ndo nakaua kabisa, ngoja nichume fimbo.
Wewe.
Nikakomeshe.
We kaka we.
Nini wewe? Tulia.
Mume wangu.
Mume wako nini wewe? Muongea nini?
Karibu. Kaka, shemeji yako.
Huyu.
Huyu ndo kakangu alikuwa nimekwambia leo atakuja, ndio huyu hapa Kaboma. Ndio huyu. Aje amefika sasa hivi, yani hata sijaingia ndani, ndio kwanza tunaona begi nalo tumekaa.
Shemeji vipi?
Shemeji.
Karibu shemeji.
Ah. Sawa. Dada.
Yaani hey! Niangusha bana. Mgeni wetu ameshafika. Begi peleka ndani.
Ah, napeleka. Unajua tulikuwa tunapiga stories, unajua tulikuwa sijaonana muda.
Nataka na maongezi na shemeji yangu.
Haya basi mimi ngoja niende ndani nikakuandalia hata chakula, si ndio?
Nataka tuongee naye.
Ah.
Bwana, peleka ndani, nataka niongee na shemeji yangu bwana.
Ah, dada.
Tuna jambo letu.
Ah, unajua hapo ukiangalia kwenye makosa ya dada hajanitumia hata picha yako hata mara moja.
Kwenye picha
Eh. Mimi
hapa kwa tunalingana, au nipande kidogo hapa.
wewe tujiongeze.
Hapa hapa bwana.
Ndio hivyo bwana Hashem, tumekuja hapa kutafuta maisha na nini.
Kumbe wewe ndo mpole hivyo.
Nani?
Kumbe wewe ndo mpole hivyo.
Ah, mimi mpole.
Kweli Mungu kaniheshimisha. Mungu kaniheshimisha. Ebe, amesema shemeji yako unaitwa nani? Maana hata na jina nilijisahau.
Ah.
Kaboma.
Eh, kumbe una kalili.
Mimi nachotaka tu kwamba mechi ziende sare sare babangu.
Yaani?
Yaani mpira usiishe kwanza, tunaanza sare sare kwanza.
Ah.
Kabla ya kuanza kufungana kila mmoja kutafuta goli, naomba tuanze kwanza sare sare.
Yai, unaniumiza. Mbona unaniumiza sikio sasa na wewe? Shemeji, unajua mimi nakuheshimu ujue.
Mpaka lilitoka unga. Nini?